Simu namba 30. Riwaya ya kipelelezi na hekaheka iliyotungwa na kuandikwa na AbyasMzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya 0688 58 90 70. Na imesimuliwa kwako na Master of Narration, Best Storyteller 255 Frank Masai, anayeletwa kwenu na Simulizi Club, ambao wanapatikana kwa mawasiliano ya simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kuwafuata Instagram, Facebook na X kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club ili uendelee kupata simulizi moto moto kama vile za mapenzi, chombezo, upelelezi, mapigano, kutisha, za maisha na nyingine nyingi zilizosimuliwa na wasimuliaji wenye sauti za gharama na zenye utamu wa kipekee. Simulizi Club ndio sehemu pekee ya burudani murwa. Hapa tunakuletea simu namba 30. Sehemu ya 10. AbyasMzigua ameita ujumbe. Tuendelee. Ni kama mtu aliye ndani ya chumba chenye kufuka joto kali, akatoa nguo zote mwilini mwake kwa kutegemea lingepungua, lakini bado hali haikuwa tofauti. Akajikuta kiwiliwili kizima kikimwaga jasho kama vile amemwagiwa maji. Alipotamani kufungua madirisha, akakuta yamefungwa kwa nje. Katika kipindi cha kukata tamaa, ghafla sana baridi kali ambalo lilipotokea hajui linaanza kumpepea kwa nguvu bila kuisha. Mtu huyo ni mfano wa Kaisari kwa hali alikuwa nayo punde tu baada ya kutoka hospitali na kupona jeraha la risasi. Kilikuwa ni kipindi ambacho ofisi ilimpa mapumziko. Akawa karibu zaidi na familia yake. Alipata nafasi ya kuwalea watoto wake wawili mapacha kwa ukaribu zaidi. Watoto walikuwa waishi kumuulizia mama yao na majibu aliyokuwa akiwapa yalikuwa ni ya kuwafariji tu. Aliwafariji kwa tabasamu mbele yao, ila alipojikuta yupo mwenyewe, chozi lilimdondoka. Kaisari alitumia nguvu kubwa mno kuwasaulisha wanaye mama yao. Aliwapeleka maeneo tofauti tofauti kwa lengo la kuwafurahisha. Kaisari hakuwa tofauti kabisa na yule mtu aliyekuwa ndani ya chumba chenye joto. Alikata tamaa ya faraja, lakini alilazimika kuwafariji wengine. Ghafla ukatokea upepo pasipojulikana. Ilikuwa ni jioni. Kaisari ameketi na wanaye kwenye mtoko wa wikendi. Mara akaja binti mrembo ambaye aliomba kuketi pembeni yao. Binti huyu alikuwa ni mchangamfu na mwenye tabasamu la muda wote. Binti alisema amewapenda mno watoto wale. Akadai yeye pia aliwahi kuzaliwa na pacha mwenzake wa kiume ambaye baadaye alikuja kufariki na kubaki mwenyewe. Hivyo popote alipokuwa akiwaona mapacha, mwili wake ulisisimka na kutamani kuwasogelea. Akaomba asamehewe ikiwa ameleta usumbufu wowote. Ah, hapana, hapana. Usijali kabisa. Kaisari alimtoa wasiwasi na kumwambia jinsi yuko huru. Yule msichana alikuwa na upendo uliopitiliza kwa watoto wa Kaisari. Zilikuwa ni dakika chache tu za kuketi pamoja, lakini Kaisari alishuhudia furaha kamili kwenye vicheko vya watoto wake. Wewe ni mwalimu eh? Kaisari hakuweza kuvumilia, akajikuta amepenyeza swali. Binti akacheka kisha akajibu, hapana, napenda tu watoto. Mimi ni sekretari tu kwenye kampuni moja huko Buguruni. Kaisari akatikisa kichwa huku akionyesha kutamani msichana yule aendelee kuwa karibu na watoto wake. Ndani ya muda ule ule mchache, jina Anti Neema likawa limetamalaki katika vinywa vya mapacha wakicheza naye michezo ya kitoto. Moyo wa Kaisari uliingia baridi ambao hakutamani uishe. Hata pale binti huyo alipotaka kuondoka, Kaisari akamwomba namba yake ili waendelee kuwasiliana na kuunga undugu ikibidi. Kaisari alitamani msichana huyo awe karibu zaidi na watoto wake, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuchukua namba hiyo. Alifanya hivyo kwa furaha ya kizazi chake, akasahau kabisa kuwa mpenda ua na boga ya kuwa machaguo yake. Alilazimika, hatimaye akajikuta ndani ya ubazito la msichana huyo. Mapenzi upofu. Aliyepata kutoa kauli hii ndiye aliyestahili kabisa kudondoshewa ile kauli ya ukifa hauozi.
Na kama ikiwezekana likafukuliwa kaburi lake ili ulimwengu uyashuhudie maajabu ya ukweli wake. Huba lilimfunga kilemba cha macho kopo wa polisi, akamfikisha mpaka nyumbani kwake, akamtambulisha kwa wazazi wake, akamsimulia mambo mengi kumuhusu. Pale alipopewa kile ambacho mkewe alikuwa akimpa, kile kilichopo katikati ya nyama mbili zilizo juu ya magoti, akajikuta akitamani kabisa awe mkewe. Penzi kitovu cha uzembe. Kaisari alikuwa ndani ya dimbwi kubwa la uzembe na hakupatikana wa kumshtua kuwa muda wowote angezama. Aliyafahamu machache sana kumuhusu Neema na akaridhika. Zaidi ya jina kamili la msichana huyo, hakuna kingine cha uhakika alichokijua. Huko Buguruni alikoelezwa binti huyo ndipo anapofanyia kazi, kulibaki tu maeneo ya kufikirika ambako mara zote Kaisari alipolilia apelekwe, alitishiwa ukali wa bosi aliyefahamiana na baba. Baba, kama mtu tu mwenye kufahamiana na baba anaogopwa kiasi hicho, vipi kuhusu huyo baba mwenyewe? Nyumbani kwa kina Neema kukawa sehemu hatari kufika. Angemshusha mtaa jirani kisha angeachana. Siku alipojaribu kupaulizia, angetandikwa maelezo yenye kunja kulia na kushoto nyingi, naye angetikia utasema mwenye kuelewa. Kumbe hakuna alichokinasa. Hakuweza kujua alichokuwa kikosea Kaisari ni ule upofu, na hakuwepo wa kumlaumu kwa wakati huo zaidi ya yeye mwenyewe. Alikuwa ndani ya majuto, na kiasi cha majuto hayo kiliongezeka kadri sekunde zilivyopiga hatua za kuziacha dakika. Neema hakupatikana, Aziza hajulikani alipo. Mwendo wa muda nao ukabadilika. Zile dakika zilikuwa zikiachiwa zilijikusanya kwa pamoja na kukubaliana kulitengeneza saa. Ni hapo ndipo ujumbe ukaingia katika simu ya Koplo, ujumbe wenye taarifa. Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi ya simu namba 30. Je, nini kitaendelea? Tukutane hapa hapa Simulizi Club.